Na mtazamaji, vurugu na machafuko yazuka bungeni sasa hivi. Saa chache zilizopita ripoti imeibuka ikisema kuwa machafuko yaliweza kuzuka bungeni leo huku MCA wa kaunti ya Kisii akikaribia kurushiana madongo yani mabunda na wenzake kuhusu kung'atuka kwa DH Robert Monda. Kulingana na ripoti hiyo, walinzi hao walilazimika kuchukua hatua haraka ili kuwatenganisha maafisa hao wakuu wa serikali na mapigano. Kulingana na ripoti hiyo, mzozo mwingine ulikaribia kuzuka kati ya waziri mkuu Wamuchomba na Ichung'wa kuhusu ushuru wa nyumba yani housing levy ambao walipitisha siku ya jana. Kulingana na ripoti hiyo, baadhi ya wabunge wanaunga mkono kikamilifu ushuru wa nyumba za bei nafuu huku wengine wakiweza kupinga vikali. Kulingana na gazeti la Nation walinukuu nikisoma, Kisii County MCAs nearly exchange blows as colleague tables DG Robert Monda impeachment motion. Cha kusikitisha ni kwamba viongozi wetu wanapigana wao kwa wao badala ya kufanya kazi pamoja ili kuwanufaisha Wakenya. Hata hivyo, mahakama pekee ya kuwaokoa na serikali hii dhalimu ambayo Wakenya wengi wameweza kuishutumu kwa kuweza kuwatoa jasho. Nikirejelea taarifa nyingine kutoka gazeti la Kenyans.co.ke, MPs Wamuchomba and Ichung'wa clash in parliament over housing levy. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi za machafuko ndani ya bunge? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.